Ninaomba nirejee maneno ya wenzangu kumshukuru Mussa. Mimi ni shekhe ambaye naingia kwenye magrupu yote. Ninajua kuna baadhi ya kelele. Siku moja niliamua kwenda chama nikawauliza, dada yangu Lucia huko hapa. Nimefika chama nikawauliza, nipeni ilani ya mbunge. Walinipa. Hebu je, ametekeleza? Katekeleza. Kumbe watu wanataka Mussa akija elfu milioni kumpa mtu. Watu wanajua mbunge ni kumpa mtu binafsi yale mwenyewe. Salini Mtume Muhammad. Lakini yale ambayo yalitakiwa na chama, Mussa unaambiwa amevuka. Kayasimamia vizuri. Ili nikupongeze. Wewe ni mbunge wa kweli, tunakuombea Mungu sana. Iftari hii inaonyesha ni namna gani upendo. Unaniambia waite watu wote, nasi hapa wamefuturu watu wa BAKWATA, wasio BAKWATA, wasio hata Waislamu. Kwa kweli sisi tunakuombea Mungu. Mufti ametuambia sisi tusimame tumuombee rais wetu. Tunasema maimamu, mashehe wa kata, mashehe wa wilaya na mkoa, lakini taasisi zote tusimame tumuombee rais wetu. Tuiombee nchi yetu kutokana na uchaguzi mwaka huu ipite salama. Tumuombee rais wetu, Mungu ampe, Mungu amuondolee mabaya, atusimamie. Lakini tuombee na watu wake wote, serikali yote mpaka mwisho. Lakini pia tumuombee na mufti wetu pamoja na wenzetu wote, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie. Mkoa safari hii tumekuwa na mvua chache. Tuendelee sisi kama mashehe tulikaa BAKWATA tukasema kila sala tunyanyue mikono tuombe, tufanye kunuti, na alhamdulillah Mungu ameanza kuleta mvua. Tusichoke. Ukikosa kwenye mahindi tutapata kwenye muhogo, kwenye viazi, kwenye hili, kwenye hili. Huu ndio utaratibu. Baada ya kusema haya, mimi kwa kweli sina mengi isipokuwa tu tuombe dua kwa pamoja. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuhifadhi nchi yetu, amlinde rais wetu pamoja na timu yake, lakini uchaguzi upite salama kabisa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nachukua fursa hii kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya Singida mjini, kwanza kumshukuru aliyetualika katika futari hii. Umefanya dua kubwa Mheshimiwa Mbunge, Mwenyezi Mungu akubariki na pale ulipotoa basi akuzidishie maradufu. Lakini pia niwashukuru na mashehe wetu, viongozi wetu wa dini kwa kukubali kuja kufuturu na sisi pamoja, kwa sababu hili ni jambo jema sana. Tunawashukuruni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Tunaendelea kumaliza mfungo wa mwezi wa Ramadhani na Mwenyezi Mungu ametujalia tumefunga funga yetu vizuri, tumeenda sambamba na Kwaresma. Lakini pia tunashukuru hatujapata mfumuko wowote wa bei ya vyakula. Hatujasikia malalamiko yoyote ya kilalamiko kwamba vyakula vimepanda. Tunashukuru sana serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia niwaombe, tumekuwa tukifuturu, shehe wetu akituongoza maeneo mbalimbali, tumekuwa tukimuombea Mheshimiwa Rais, tunaombea na nchi yetu tuendelee kuwa na amani. Na mimi niwaombe tuendelee kuhubiri amani, na kama amani isingekuwepo basi leo tusingeweza kufuturu hapa. Maanake tunaona wenzetu huko Kongo wanavyokimbizana na maeneo mengine. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuendelea kumwombea rais wetu, lakini na kuiombea nchi yetu.
Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kushukuru pia wewe kwa wepesi wako. Wakati wote tangu nimekuwa mbunge, huu ni mwaka wa 10 sasa, nimekuwa nikileta ofisini kwako muweze kuniandalia ibada hii na mmekuwa mkiniunga mkono. Nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Umma huu na wengine ambao walipata udhuru, umewaalika wewe na katibu wako. Mimi labda viongozi wangu wa chama wameamua kuniunga mkono kushirikiana na Waislamu, lakini shughuli yote nimeifanya kwa ofisi yako. Nawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Katibu wetu wa mkoa tunakushukuru. Tunakushukuru sana kwa mshikamano wako. Mara kadhaa tumekuwa tukiwasiliana na kwa kila jambo unaloliandaa na ujumbe wako tumeupokea inshallah. Tupelekee salamu kwa Sheikh wa mkoa kwamba taarifa tumeipata na maelekezo yote. Lakini kipekee nimshukuru baba yangu hapa Sheikh Ramadhani. Leo tumefuturu naye kwa pamoja hapa na akatoa ujumbe wake mzito. Tunakushukuru sana, kuna mzee wangu hapa, tuwatakie kila la heri. Lakini nishukuru viongozi wangu wa chama, mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi dada yetu Lucia Mwiru, kwa kweli amenilea vizuri.
Na sasa tuko pamoja. Shekhe, nikuhakikishie Chama cha Mapinduzi tuna umoja na tuko imara inshallah. Kwa kuwa wewe pia unatuombea na ndiye mwanachama, una kadi yako imetulia, hatutakuangusha. Viongozi hao wako hapa wanashirikiana nasi na wengine wote wajumbe wa kamati ya siasa.
Tumpongeze ndugu yetu mbunge huyu kwa jambo alilotufanyia kutualika futari, na hii ni baraka iliyoje, ni rehma iliyoje, baraka kubwa iliyoje kwetu sisi. Kitendo cha sisi kufurahi, kwanza Allah kashamjaza thawabu. Allah kashamjaza nini? Thawabu. Ana thawabu tele kwa furaha tulionayo, alhamdulillah. Na tuzidi kumwombea dua kwa sababu hatuna cha kumlipa, hatuna cha kumlipa. Tumwombee dua, Allah ampe, amjaalie uhai na ampe afya njema katika maisha yake ya dunia, ili aweze kutupambania katika mkoa wetu wa Singida.
Mungu akubariki. Tumekuja, tumefuturu, tumefurahi. Hizi ni neema kubwa sana. Sisi tukuombee kwa Mungu. Tumeona mambo mengi ambayo umeyafanya katika mkoa wetu wa Singida, katika jimbo letu la manispaa ya Singida. Maendeleo makubwa sana unayofanya. Unashiriki na watu katika kwa hali na mali. Kwa haya yote sisi tunaona, tunaangalia, tunajua tuna mtu. Kama ulivyosema wenzangu, Mungu akubariki. Tuendelee kwa pamoja. Vile vile kama tulivyosema, uchaguzi unakuja. Tunaomba uchaguzi wa amani, tushikamane.
Jambo hili ni bora. Usiishe mwezi wa Ramadhani hujafuturisha mtu hata mkokoteni mmoja, hata mtu mmoja, aidha wawili, usiishe mwezi. Unanielewa? Usiishe mwezi hujafuturisha watu wawili, hujampa mtu futari mtu mmoja. Fanya bidii kama alivyofanya mbunge leo. Tunakupongeza bwana. Endelea kutuongoza, bado uko katika kazi ya kutuongoza. Mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye amempa jukumu mbunge kutualika katika futari.
Kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa serikali iliyopo madarakani. Hii serikali tuliiweka wenyewe 2020 na mwaka huu wanakamilisha miaka yao mitano. Nitumie fursa hii kipekee kuwashukuru sana viongozi hao kwa umoja wao, kuanzia madiwani wote, wabunge wote na Mheshimiwa Rais kwa namna walivyoshikamana na kutusimamia na kutusemea na kutuletea maendeleo katika nchi yetu, katika mikoa yetu na katika majimbo yetu.